Ziko sababu nyingi kwa nini watu wengi wanaojua ya kwamba wanatakiwa kumwomba Mungu lakini hawaombi. Ziko sababu nyingi sana, lakini hii sababu nimejifunza, imenishangaza na imenifanya nipitie upya maisha yangu, niangalie kuna vitu vingine ambavyo ninavipitia, kumbe ni matokeo ya kutokuwa mbobevu katika maombi, nikiwa na mtazamo wa kujua hata madhara ya kutokuomba sana. Hii sababu inapatikana katika kitabu cha 4:2 Yakobo. Tena Biblia inasema waraka wa Yakobo kwa watu wote. Nisikilize kidogo hapa, uisikilize vizuri. Anasema hivi: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa hamwombi. Wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Anasema hivi, wivu, kutaka kuua mtu, kutaka kuua jina la mtu, kutaka kuua sifa ya mtu, kutaka kuua wasifu wa mtu ni matokeo ya kutokuomba. Yaani matokeo ya haraka sana ya mtu ambaye amepuuzia maombi na mahusiano yake na Mungu. Naongea na wale ambao wanajua umuhimu wa maombi, ni kwamba utaanza kuwa na wivu, utaanza kuwa na chuki, utaanza kuwa na tamaa, na utaanza kuona kutamani wengine waanguke. Yaani kuna mtu anatamani, ana nyumba yake, ni kama vile mtu ambaye anatamani kuona magorofa yote yavunjwe, kabaki kanyumba kake kadogo, ili aonekane yeye ndo ana nyumba ndefu kuliko nyumba zote katika dunia hii, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa watu wanatamani kuona fulani anaanguka. Wako watu wakati mwingine unakuwa unapata signal kutoka kwenye moyo wako, unatamani kuona kabisa mtu fulani anafukuzwa, unatamani kuona kabisa mtu fulani anapatwa na ligonjwa libaya. Tena wakati huu kuna wengine wanawaombea watu haya maombi, apigwe na kisonono, apigwe na sukari, afe kabisa, sitaki kumwona. Chuki kali. Yesu anasema chuki ni kama mtu kumchukia mtu ni sawa na kumuua. Kumchukia mtu ni sawa na kumuua. Na mahali pengine kuna nukuu ya mtu mmoja anasema hivi, some people are living because it is illegal to kill them, kwamba kuna watu wanaishi kwa sababu ni kinyume cha sheria tu kuua. Kama isingekuwepo sheria ya kuua, whether inawezekana ungeshamuua kabisa. Sababu ya haya ni nini? Huyu hapa Yakobo 4:2, hamna kitu kwa sababu hamuombi. Tena pengine akasema hata kama mkiomba mwaomba vibaya kwa ajili ya tamaa zenu wenyewe. Matokeo yake nini? Hapo juu anasema vita vyatoka wapi? Chuki natoka wapi? Mwaua eh? Kwa nini? Kwa sababu humuombi. Ngoja nikwambie, Mungu wako ana vitu vingi sana. Ngoja nikwambie, Mungu wako ana opsheni nyingi sana. Kutumia muda mwingi kujilinganisha na watu, hii tunaita toxic comparison. Unajilinganisha na watu, mlinganisho wenye sumu, utaweza kujiona ni duni, Mungu amekuonea, umeachwa. Lakini ukitumia muda mwingi kuangalia hivyo ulivyo na vile vitu ambavyo Mungu amevitoa tu kwa watoto wake vingi na nafasi aliyoachia kwa watu kuomba, na ukaanza kuchukua hatua za imani za kufanya mambo kwa vitendo, ukiona ili Mungu aachilie baraka zake kwenye maisha yako, hautakuwa na shida na mtu, hautakuwa shida na mtu. Unaendesha gari ndogo, ukakuta mtu anaendesha gari kubwa Prado na ma V8, huna chuki na mtu, kwa sababu hata wewe bado Mungu ana vitu vingi ukivitaka na ukionyesha juhudi atakupa, ukiomba utapewa. Kwa nataka nikutie moyo, hebu tambua, yawezekana hata wewe unayemchukia ni kwa sababu wewe uombi vya kwako kutoka kwa Mungu. Yawezekana unayetamani afe, aanguke, afilisike, adhalilike, aaibike, ni chuki ambayo imetokana na matokeo ya kuacha kuomba, ya kuacha kuomba. Hata ukiomba, unaomba ili ukipata wakuone, unaomba ili ukipata uwajibu watu fulani, unaomba ili ukipata wakutambue. Unajikuta umetoka kwenye mfumo wa Mungu aliokusudia. Kwa hiyo nikutie moyo rafiki yangu mpendwa, hebu anza kuomba. Hebu kwanza tubu, Mungu akutenge na chuki, kujilinganisha, visasi, wivu na kutaka kuona mabaya yanayopata watu, kutamani kusikia watu wanaanguka, watu hawafanikiwi. Badilisha akili. Hizo akili ni za kiibilisi, maana akili za kiibilisi ni hiyo inaitwa scarcity mentality. Kuna kama vitu vidogo, fursa ni chache sana. Hiyo kitu ilimpata nanili house girl wa Ibrahimu aliyezalishwa pale nyumbani kwao anaitwa Hajir. Hajir aliona kwamba jangwa lote halina watu, halina maji, akalia, akampeleka mtoto wake mbali, akalia, anatamani kufa, hataki kuona mtoto wake anakufa na kiu, bila kujua hapo alipo kuna maji. Ukiwa na Mungu fursa ziko nyingi, sio hapo tu Marekani, Ulaya, jijini, mjini, kwa wasomi, kwa wasiosoma, viwandani. Yani kwa Mungu fursa ni nyingi, na hii ndio akili ya mtu anayemcha Mungu. Lazima aone mengi ambayo Mungu ameachilia wazi. Kwa hiyo haya yote nimekuja kujifunza siku za hivi karibuni ya kwamba kumbe ni matokeo ya kutokuomba, ni matokeo ya kutokuwa na mtazamo sahihi wa kuomba. Hata ukiomba unaomba kwa nia mbovu. Hata kama ukiomba unaomba kwa mtazamo mdogo, yaani Mungu kwako kama kadude kadogo, kwamba ni nadharia, story, theology. Mungu sio theology. Mungu ni vitu halisi na hutoa na huwasaidia watu wake. Kwa hiyo hata kama ukiona una vichache, kama ukiona njia zako zimefunguliwa kidogo, mshukuru Mungu hicho kidogo, alafu mwambie Mungu toa vingine zaidi. Ukiona vinachelewa, ukiona wengine wanapewa na Bwana, wanainuliwa, wanafanyiwa mambo makubwa na Mungu, shangilie Mungu, Mungu asante, kwa sababu kama unavyowafanyia hao, ninajua na mimi ya kwangu yanakuja. Huu ndio mtazamo msafi utakao kusaidia, alafu utakujenga, alafu utakuwa na maisha ambayo yatakuwa hayana wasiwasi, hayana wasiwasi kabisa. Kwa hiyo Biblia inasema hampati kwa kuwa hamwombi. Huenda haupati kwa kuwa huombi. Umejaa chuki, umejaa wivu, umejaa sononeko, umejaa uchungu, eti kwa sababu mwingine kaolewa, eti kwa sababu mwingine kajenga nyumba, eti kwa sababu mwingine amepanda nafasi, eti kwa sababu mwingine ana furaha tu muda wote. Ngoja nikwambie, na wewe omba vya kwako, Mungu atakuletea vingi mpaka utashangaa, alafu utawapenda watu. Na ndio maana masikini wengi, watu wengi ambao hawajafanikiwa katika mtazamo wa kimwili na kiroho, ni watu wenye kuwa na vita na watu ambao tayari Mungu ameshawavusha. Wakati wanatakiwa wale wafanye kuwa marafiki zako, kwa sababu huko ndiko ambako Mungu aliyewafikisha naye atakupeleka. Kitabu cha Samueli wa kwanza 2 anasema hivi, Samueli wa pili nafikiri 2 kama sio wa kwanza, pale chini kuna fungu kama sio la 8 la 7, anasema hivi, yeye utajirisha, yeye ufukarisha, yeye ndio anayemuinua mtu, naye ndio anayemshusha. Kuna Mungu, niko hapa nimeshuka kidogo na sina wasiwasi, kama ambavyo umemuinua huyo mtu umembariki, na mimi nakuja, na mimi vya kwangu vinakuja, na mimi nitabarikiwa. Ukiwa na huu mtazamo, ngoja nikwambie, hautamuonea mtu wivu, hautakuwa na kinyongo, hautakuwa na sababu ya kwenda kulogaloga na kutaka ujinga ujinga vya kishirikina, hautakuwa na sababu ya kuzunguka zunguka mtu, hautakuwa na sababu hata ya kumvunjia mtu heshima na kumvunjia mtu sifa ili aonekane hafai. Utakuwa na amani, utakuwa na nguvu, utakuwa na ushindi, na utawekeza kwenye kushughulika na mambo yako na jinsi ambavyo unataka Mungu akubariki. Hautakuwa na roho aliyokuwa nayo jamaa mmoja wa Yohana. Kitabu cha mwisho cha Yohana anamwambia Yohana, ameambia aitwa Petro. Petro anamwambia Yohana naye utamfanyaje? Yaani Yesu anamweleza Petro mambo yake. Yeye afikirie ambavyo anatakiwa Mungu amfanyie, anamfikiria Yohana maana anajilinganisha. Mungu atakupa neema ya kuwa na bidii kwenye mambo yako. Atakupa neema ya kupenda ya wengine. Ukipenda ya wengine, maana yake unaamini Mungu ambaye anafanya na kwako atafanya, na huo ni mlango wa kumfanya Mungu akufanyie kwako wepesi. Kuna watu wengine wanasema nimefungwa. Hujafungwa. Hamna, hujafungwa. Ni vile ambavyo wewe umeseti mindset yako ya kupambana, ya kuwivu, ya kuua, ya kufarakana na kufarakanisha, huku ukiwa umesahau ya kwamba Mungu anasema hamuombi, ndio maana hamna vitu. Leo kama ukiamua kuomba, Mungu atakufanyia na kutia moyo. Omba, Mungu akupe. Mungu akubariki sana.